Waziri, bajeti ya wizara yako imepita, lakini kumekuwa na mivutano hivi na hasa kwenye suala la mradi wa Stiegler's Gorge kupitia mto Rufiji. Na unaweza ukasema nini kuhusiana na hili? Imekuwa kama ni la lazima sana, huku dunia inaonyesha kwamba ni jambo ambalo Tanzania inalifanya lakini haijaridhia pia.
Kwanza ni kushukuru Bwana Baruan katika kutaka kujua ufafanuzi. Bunge halikuvutana katika umuhimu wa mradi. Nadhani walichokuwa wanajadili waheshimiwa wabunge ni hofu tu kwa kuhitaji kupata na kujengea uelewa zaidi. Lakini kimsingi waheshimiwa wabunge wote wa pande zote waliona umuhimu wa mradi huu, na kwa kweli wote waliridhia kwamba mradi utekelezaji wake ni vizuri umeanza, lakini wengi wanasema ulishachelewa, kwa hivyo ni vizuri sana tukaanza kutekeleza sasa. Na kwa kweli wengi wameipongeza sana serikali kwa kuanzisha mradi huu. Kilichokuwa kinatokea, watu wanataka kupata ufafanuzi na uelewa tu wa kina wa athari kama zitajitokeza, lakini vinginevyo mradi wameupokea kwa kweli kwa uelekeo mzuri na wameipongeza serikali.
Mnaliwezesha vipi shirika la umeme Tanzania TANESCO ambalo linaonekana kwa mujibu wa majadiliano ndani ya bunge inaonekana kwamba shirika limefilisika, lakini bado serikali ni kama hamtaki kukubali na kuliweka hilo wazi?
Bwana Baruan na Watanzania wengine, nadhani tu pengine ni vizuri kuwapa taarifa sahihi wananchi wetu. Shirika la TANESCO kwa kweli ni la miaka mingi, lilianzishwa wakati wa ukoloni mwaka 1931 na kulikuwa na mashirika mawili la Dar es Salaam na la Tanga, ambapo mwaka 1964 yaliungana yakaunganishwa, lakini yakiwa bado hayajamilikiwa na serikali. Mwaka 1975 sasa likawa chini ya umiliki wa serikali. Sasa shirika ambalo limeanza tangu wakati wa ukoloni kwa vyote vile lina changamoto nyingi. Lakini mimi niseme tu kwa niaba ya serikali, bado shirika hili linahitaji kuwezeshwa, lakini bado shirika hili linahitaji kwa kweli kuboreshwa, na kwa kweli tukilitumia vizuri bado linaweza kutujengea ufanisi mzuri. Shirika hili kwa sasa limekuwa na changamoto nyingi kwa sababu ya historia, kwamba zamani hapo nyuma unajua kwamba ilikuwa inatumia wakati mwingine mitambo ya kuzalisha umeme ya kukodi ya watu binafsi, ambalo kwa kiasi kikubwa imeingizia kwa kweli mzigo shirika hili, kwa sababu katika mitambo ya kuzalisha umeme hasa umeme wa mafuta mazito ilikuwa inachangia sana kuongezea mzigo. Kwa mwezi tu shirika lilikuwa linalipa zaidi ya bilioni 6.5 shilingi za Tanzania.
Mheshimiwa Waziri, samahani kidogo. Shirika la umeme Tanzania TANESCO lenyewe ndio mzalishaji na msambazaji wa huduma ya umeme.
Ndio.
Mzigo kwa kitaalamu inaonekana kama umekuwa mzito zaidi kwenye shirika hili. Kwa nini hamuoni uwezekano wa kuanzisha taasisi nyingine ama hata makampuni binafsi, wawekezaji wafanye shughuli mojawapo kati ya hiyo, ama kusambaza ama kuzalisha?
Kama nilivyosema kwamba ni shirika la muda mrefu, lakini lazima tukiri kwamba hili ni shirika linalotusaidia sana kama nchi. Kwanza kabisa ni vizuri kutambua ndugu yangu Baruan kwamba umeme ni usalama, lakini umeme pia ndio uchumi. Sasa ukibinafsisha shirika kama hili bila pengine kuzingatia mambo ya kimsingi ambayo na maslahi mapana kwa wananchi au kwa Tanzania, unaweza ukafanya hivyo kwa kuharakisha. Hatukatai kulitazama upya shirika letu, ni vizuri tukalitazama upya, lakini lengo liwe ni kuleta ufanisi. Na wakati mwingine tulenge sisi tunataka nini wakati tunapotazama upya. Kwa hivyo mawazo ya wananchi, mawazo ya waheshimiwa wabunge ni ya msingi kuendelea kulitazama, lakini bado tunaona ni vizuri tulitazame kwa umakini, lituletee sisi tija ambayo sisi wana wananchi na Watanzania tunataka lituletee. Kwa hiyo tunahitaji kulifanya zoezi hilo kwa utaratibu sana na kwa kuzingatia taratibu, lakini na maslahi mapana ya nchi yetu.
Kwa kumalizia tu nikurudishe kwenye mradi wa Stiegler's Gorge ambao imelazimika iwe hivyo kwa maslahi ya nchi, lakini baadhi ya wabunge na wadau wengine ikiwamo mataifa mengine wakilalamika kwamba itachukua eneo kubwa la kuharibu mazingira kutokana na mradi huu. Hakuna namna nyingine yoyote ambayo inaweza ikafanyika kutofautisha ama kukaa mbali na uharibifu huu wa mazingira?
Lakini cha kwanza mimi nadhani kama ambavyo waheshimiwa wengi wamependa kujua ni kupata tu ufafanuzi. Ndugu Baruan, miradi mingi iliyotekelezeka hapa nchini na nchini kote, duniani kote imetekelezeka sio kwenye hewa, imepita barabarani, imepita kwa wananchi, imepita kwenye hifadhi, imepita kwenye mashamba, na mara zote utakata mti, utaangusha nyumba, utafyeka misitu, ni jambo ambalo haliepukiki.
Angalia tu barabara ya kutoka Dar es Salaam mpaka Ngara imepita maeneo yapi? Imekata miti mingapi? Imeangusha wakati mwingine mimea ya wananchi mingapi? Sasa ukitazama kwa upeo huo utaona kutekeleza huu mradi kweli kabisa tunajua uko ndani ya Selous, lakini pia lazima kuzingatia maslahi mapana bila kuathiri mazingira kwa kiasi kikubwa, lakini bila kukosa tena umeme ambao utatusaidia sana kwenye kujenga uchumi wa viwanda. Na sisi kama Tanzania, mradi huu wa megawati 2100 haujawahi kuwepo. Kama mnavyojua, tulikuwa na miradi mingi ya maji. Mradi mkubwa kabisa wa umeme unaotuzalishia megawati nyingi ni 204 ambao ni mdogo sana. Lakini hata miradi ya gesi hatujaona mradi ambao unaofikia megawati 2000 au 2100. Kwa hivyo niseme tu kwamba uharibifu wa mazingira, kinachotakiwa kifanyike ni namna gani tunazingatia utunzaji wa mazingira na bayoanuai ya mazingira yale wakati wa utekelezaji.
Asante.
Na bahati nzuri sana sheria zote hata UNESCO na nyingine hazijarecommend, hazijashauri kwamba mradi usitekelezeke. Wanachosema uzingatiaji wa mazingira ni jambo la msingi wakati mradi unatekelezwa. Kwa hiyo zote zinatambua umuhimu wa mradi na zinapendekeza mradi utekelezwe.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Kinachosemwa ni kwamba ni vizuri kuzingatia taratibu za mazingira.
Asante. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.